Na mtazamaji wa Clouds TV, kama unavyoelewa ni kwamba tarehe 12 ya mwezi wa kwanza huwa tunaadhimisha mapinduzi ya Zanzibar, na wakati tunazungumza hivyo ni kwamba tarehe 12 ya mwezi wa kwanza tunahitimisha miaka 59 ya mapinduzi ya Zanzibar. Kuna vitu vingi sana ambavyo tunahitaji kuvijua hasa kwa faida ya kizazi cha sasa, kwa sababu wengi wanasikia tu mapinduzi ya Zanzibar lakini hawajui chimbuko lake hasa lilikuwa ni kitu gani na kuna watu wa aina gani ambao walishiriki kwa namna moja au nyingine kufanikisha mapinduzi hayo. Kuna maswali mengi sana ya kujiuliza, na je, kama mapinduzi yasingefanikiwa nini kingetokea? Naona vitu kama hivyo. Sasa tukasema Clouds TV, hebu tujaribu kuangalia namna gani ya kuweza kurithishana haya maarifa ya historia kwa kuwatafuta watu mbalimbali, sehemu mbalimbali. Na kama unavyoelewa ni kwamba siku zote katika jamii husika mwanaume anapokuwa anafanya kitu ni kwamba nyuma yake kuna faraja ya mama. Lakini pia kuna msemo wa Kiingereza unasema behind a successful man there is a woman, kitu kama hicho, kwamba katika mafanikio yote ya mwanaume nyuma lazima kuna mwanamke. Tukasema hiki ni kitu kizuri cha kuzungumza na Watanzania waelewe ni vitu gani ambavyo mapinduzi ya Zanzibar tunaweza tukaviangalia kwa umakini zaidi na vikatufurahisha pengine, kwa sababu sasa hivi imebaki kuwa ni historia, lakini machungu wenzetu waliyapata. Kati ya watu ambao walipata machungu yale, basi tukasema tumtafute mmoja wapo, na bahati nzuri Mwenyezi Mungu saidia, tumeweza kukutana na bibi yetu Mama Karume. Ni furaha sana kwa Clouds TV na Watanzania kwa ujumla kuwa naye katika wakati huu hapa, tuweze kupiga naye story mbili tatu. Sisi ni wajukuu, na kwa faida ya kizazi cha sasa ambapo watu wengi kidogo wamekuwa ni wagumu kwa historia kusoma, tukasema tumtafute physically tupige naye story. Sasa haya ni mazungumzo yetu, mimi na James Tupatupa pamoja na timu nzima ya Clouds, tukasema tufike kwa bibi hapa tuweze kupiga naye story mbili tatu, atupitishe kote huko, na hii inaweza ikatupa picha halisi ya nini kilitokea miaka 59 iliyopita wakati mapinduzi haya yanafanyika, lakini pia kumjua muasisi wa mapinduzi ya Zanzibar, mzee wetu hayati Abeid Amani Karume. Bibi, shikamoo.
Marhaba.
Habari za wakati huu?
Nzuri sana.
Tumefarijika sana kukutana na wewe.
Na mimi pia nimefarijika sana.
Uso una bashasha, uko vizuri kabisa. Na sisi tuna imani kabisa kwa kudra za Mwenyezi Mungu tutamaliza mazungumzo yetu vizuri tu, na tuna imani kwamba tutapata mambo mengi kutoka kwako.
Nafurahi sana kabisa. Inshallah.
Tunashukuru kwanza kwa karibisho na tunashukuru pia kwa muda wako. Bibi, kwa faida ya kizazi cha sasa, kwa sababu wewe ulikuwa karibu sana na mzee Karume, na kwa faida ya vijana wa sasa wanaweza kuwa wanafikiria mzee Karume alikuwa ni mtu wa aina gani na vitu kama hivyo. Unajua, mtu anaposikia mzee Karume ndo ambaye alisimamia mapinduzi, labda alikuwa mbabe sana au vipi? Mzee Karume kwa level ya familia na kwa level ya uongozi unaweza ukamzungumziaje? Karibu.
Asante sana. Nashukuru sana kwa kuja vijana kutaka kujua hakika ya historia ya mapinduzi, kwa sababu kuna wengine huwa wanaizungumza vipande vipande, wengine wakawa wanaizungumza nyuma, wengine wakaipeleka mbele, lakini inshallah kwa siku ya leo ulipokuja kutaka kujua, nitajaribu kukuelezeni hasa chanzo. Umeniuliza wewe ulikuwa karibu sana na mzee Karume. Mimi sikuwa karibu na mzee Karume. Mimi mzee Karume alikuwa mume wangu, alinioa miaka 16.
Sawa sawa. Sawa sawa. Asante kwa kuturekebisha. Ndio.
Aliniona umri wa miaka 16.
Alikuona wapi?
Of course nitakueleza kama unataka, lakini historia kubwa
Haya.
na itachukua muda, kwa sababu tukianza hiyo tunakuja na nyingine na nyingine, vitu vitakuwa kama uko tayari, tutajaribu kuvifupisha, lakini vitapatikana.
Sawa. Kweli. Sawa sawa. Inshallah.
Mimi ni mtoto nilolelewa kijijini, lakini wazee wangu wakati ule ni walikuwa juu ya maisha, lakini kulikuwa hakuna maisha ya mtu wa juu kwa wakati huo. Waarabu watu pia walikuwa hawana nguvu yoyote, Wahindi walikuwa hawana Lakini afadhali ya Wahindi kwa sababu watu wa biashara walikaribishwa sana na serikali ili kufanya biashara.
Ndio.
Bahati nzuri, kutoka hapa mjini mpaka kijijini kwangu ni maili 16, sio mbali. Huyu mzee yeye alikuwa ni mtu wa bahari, mamelini, kusafiri wakati wa ujana wake. Alipoamua kujang'aa juu kukaa asisafiri tena, na hasa alikuwa na mama yake mtu mzima, akasema mamangu shakuwa mtu mzima, anamsikitikia mimi nitakufa unioni na nini. Akaamua safari zake za nje akabaki. Lakini alipobaki akafanya jumuiya ya watu kuwaonesha mambo ya duniani. Akafungua klabu moja inaitwa African Dance Club. Wanawake wa Kiafrika na wanaume wa Kiafrika, lakini wale waliokuwa wameamka amka, wanawake wameamka amka, hawataki, wamechangamka.
Wamechangamka.
Akafungua klabu moja Michenzani inaitwa African Dance Club. Wakati huo kulikuwa kuna nyimbo, kuna gramophone inaitwa, lakini Waswahili tukiita santuri. Kati yenu hamjui hayo, lakini
Unaijua hiyo anayozungumza bibi?
na tuseme sasa hivi ziko mahala wameweka. Nafikiri hata mjukuu wangu Shinuna pale hotelini kwake alinayo ile gramophone ya zamani aliweka, sababu iweke hii, aliweka pale, sijui kama ipo au wameshichukua. Ilikuwa ile unazungusha nyimbo zinatoka, naweka sahani, zinakuja nyimbo nzuri za wazungu za nini za nini. Akawa yeye anayo ile, alitoka nayo huko Ulaya, akawa anapigia. Lakini wanawake wa Kiafrika wakifundishwa jambo wanalikubali 9%, kwa sababu wanakuwa na hamu na yale mambo. Akawafundisha wanawake wa Kiafrika pale na Waafrika wanaume mchanganyo mchanganyo, waliosoma soma, wanaofanya fanya kazi serikalini, wakawa wanapiga dansi. Lakini katika sikukuu ya Ramadhani huwa anatafuta mtu kuwapigia. Walikuwa na mtu hawapigi ile moja kwa moja, wakatafuta mtu kuwapigia beni. Mimi na mamangu mkubwa alikuwa mume wake na watu wake wanapiga beni tu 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 beni, mpaka leo inapigwa ile, mnaikumbuka. Akaja kuja kumwambia kwamba kesho tarehe 2 ya Ramadhani kuja tupigie dansi pale Michenzani. Bahati Kigori mimi Kigori chenye choka kikubwa kubwa tena.
Wewe huyo.
Natoka nyumbani kama hapa kwetu, naingia nyumba ya pili kwa duka la Mwipacha hapo lele. Shwapu, katoka mimi pale naingia kule. Yeye anazungumza na yule babangu, mume mamangu mkubwa. Alipozungumza akamuuliza, mtoto wa nani? Akamwambia wangu. Akamwambia ha, mtoto wako gani? Mtoto wako gani? Akamwambia wangu huyo. Basi cha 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 cha, kanazungumza pale. Baada anatoka kule nyumba ya pili, unajua kijana chop kaingia mle ndani. Akamwambia mtu anaingia mwao huyo. Ah, haya usiku nyewe njoni mtupigie kesho dance. Basi haya. Siku ile ya dance ile akanichukua mie na mjukuu, mtoto wa dadangu mie mwanamke. Sasa kule kwenye klabu ana chumba wanaokaa hivi kama hivyo, wanaingia watu wanatazama kama tukienda pale. Wakawa wanacheza wenyewe kwenye hall. Akamwambia yule pale mwanangu nimekuja naye. Bora sasa mwanangu ningekuja naye kwenye dansi, yule pale. Yule pale. Basi yule mwana nadhani kwa sababu mnavyosema nyewe vijana, ile roho yake ikatoka ta, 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 ikafika kwenye nafsi ikagonga ngaa.
Akawa akakwama hapo, ikawa roho ya korosho, akaona nakwenda hapo hapo. Lakini shakata mkubwa mkubwa, lakini ukubwa wenyewe nafikiri nimeshabaleghe, lakini ndo bado sisi vijana tunakwenda.
Mm. Mm. Ndio.
Akasema haya, sikaanza kutafuta mie posa, kamwambia posa, kama basi haya, sikaletwa posa, kanioa, kaja kanioa shamba kwetu rasmi, kanileta mjini, nyumba Kisima Majongoo inaitwa Ndio, iko mpaka leo.
Rasmi. Nyumba hiyo iko maeneo gani?
Kisima Majongoo
Kisima, iko au Kisima Jongoo eh?
unajua eh?
Ah, okay.
Sasa tumeifunga iko pale, kanipeleka.
Sawa.
Lakini wakati huo ilikuwa hakuna majumba mengi kama hapa sasa hivi.
Mm.
Kaniweka pale. Bahati mimi mdogo akanipenda sana, na mimi mdogo nikampenda sana.
Mm.
Tukaishi pale, nikapata kizazi changu cha kwanza,
Mm.
mtoto mwanamke, bahati mbaya nzuri, akapita kwa miezi 7. Kizazi changu cha pili kamzaa rais huyu mstaafu anaitwa Amani Abeid Karume.
Amani. Sawa sawa. First born sasa baba tuseme first born Mwenyezi Mungu alimpenda.
Aliondoka, mwanamke alikuwa
Kwa hiyo Amani ni second born.
ni second born.
Okay.
Kaja nikazaa watatu, third, huyu bwana mdogo bwana Ali Karume, Balozi Karume maarufu mnamsikia.
Mm.
Sasa kutoka hapo tena dunia inakuwa,
Mm.
lakini yeye kati ya hayo yote wakati huo alikuwa ni memba wa African Association, na kuna Shirazi Association, kuna Hindu Association, kuna Comorian Association.
Mm.
Hivi ndio vitu vilikuwa Arab Association.
Mm.
Nchi hii ndivyo ilivyokuwa wakati huo, kwa sababu tukitawaliwa na mfalme hapa, sultani.
Ndio. Mm.
Sasa sultani wakati huo wa nyuma huko katika kutaka protection ndo akamwita Mngereza hapa, kama alikuja Mjerumani mwanzo, siwezi kueleza ya huko zaidi.
Mm.
Akaja sasa tufahamu kwetu tukamwona Mngereza yuko hapa, ambao yule Mngereza alikuja kwa protection, tukumprotect huyu sultani.
Sultan.
Kwa hivyo sasa tukawa tuna vitu viwili hapa, tukawa tuna Mngereza na tuna sultani. Sasa bahati nzuri vile vyama vikawa vinafanya kazi, lakini kwa haraka haraka tu, na yeye mume wangu alikuwa yeye kafunguka, anajua mambo, akawa anamchagua kwenye mabodi ya serikali, anakwenda kule, mpaka ikafika wakati wakasema, jamani, wakati umefika huu, hawa Waafrika wapate nafasi kuingia katika majlisi tashrii.
Mm.
Wakati walikuwa waiti mabunge,
Mm.
baraza la kutunga sheria,
Sheria. Mm.
kwa Kiarabu wakiita majlisi tashrii.
Mm.
Tuwapate hawa Waafrika watano na Waarabu watano, tuwe nao
Mm.
ndani ya hili baraza.
Sawa sawa.
Basi wakaendelea, lakini bahati ikawa mbaya katika kutumwa kwenda kuzungumzia. Aliotumwa kwenda kuzungumzia kwa Waarabu akajibiwa, hatuwezi sisi kukubali kuwa sisi tuwe watano na hawa weusi wawe watano.
Mm.
Sawa kwa sawa.
Haiwezekani.
Ndivyo ilivyokuwa, wasikwambie ni watu vingine.
Mm.
Wakakataa. Katika kukataa wakaambia, kwa nini wewe ulikubali hivyo? Akasema hapo pakaingia matatizo sasa. Matatizo yalioingia hapo, kwa kusema kweli, walifanya madhambi makubwa wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu yule mtu aliokuwa amemtuma walifanya mbinu pale mpaka walimuua.
Eh?
Kipindi hicho. Basi ikabidi sasa lazima watu waingie katika mambo ya kupata haki kwa utaratibu wa kisheria, tupige kura.
Mm. Ndio.
Waingereza akasema hakuna njia sasa, lazima watu wapigishi kura.
Kujua wanataka nini, utaratibu upi?
Wanamtaka Mwara. Basi wakazungumza wakasema lazima sasa tufanye Tupate hawa watu watano hawa, tuwapate hawa, umefahamu?
Mm.
Lakini kwa kura,
Sawa sawa.
sawa. Kwa hivyo kulikuwa na chama hicho Arab Association, hao ndo walikuwa wao wanataka ile nafasi ya sultani bado waizuie wawe nayo, na walikuwa ndo wanachochewa ili bado kuwe na nguvu.
Mm.
Kwa hivyo walikuwa wakijiita Arab Sultani. Sisi huku tena kukawa na African Association na Shirazi Association, lakini hapo hapo ikabidi sasa watu wakae wazungumze.
Mm.
Karume alikuwa yeye mtu wa sports, cheza mpira, alikuwa anakwenda Dar es Salaam kila Pasaka.
Mm.
Wakakutana na kina Bibi Titi na Mwalimu Nyerere, wanatafuta uhuru.
Mm. Ndio.
Wakaambia na sisi kule tumo tunataka kuanza kutafuta uhuru. Wakaambia endeleeni. Nyerere akamwambia, basi sikiliza, nyinyi huko hawa Shirazi ni wa Afrika, lakini hawa wamefanywa, wazungu wanasema na lugha yao divide and rule.
Mm. Yes.
Hawa waliwatawanya ili kupata kuwatawala.
Mm.
Hebu jaribuni nyinyi kuvutana na hawa mkawa kitu kimoja.
Mwe kitu kimoja.
Mkiwa na hawa kitu kimoja, nyinyi wa Afrika mtafika pahala.
Mm.
Huyu bwana hakuwa mchoyo, alikuwa akitaka maendeleo, akitaka kuinua watu.
Mm. Sawa sawa.
Wakaanza kuingia katika mazungumzo mpaka wakafika time wakakubaliana sasa kuwa Shirazi Association na African Association wawe kitu kimoja.
Kimoja. Mm.
Siku moja tena kulikuwa na utaratibu Dar es Salaam, Karume anakwenda, atuma mtu anakuja, mambo yanatiatia sura.
Mm. Mm.
Asubuhi sikia simu, tulikuwa na simu yetu sema ilikuwa namba 55.
Mm.
Nafikiri mpaka leo Biti la Ajabu itakuwa nayo. Kaipokea mimi pale. Sema hapa wapi ofisi ya 5.
Mm.
Mzee yupo? Za bwana mkubwa hayupo. Basi akija mwambie. Kesho mwalimu anakuja hapo na kuna mwanamke katoka Marekani anakwenda Tanga.
Mhm.
Anapita hapo. Amtengenezee yule mwanamke atakujua na Zanzibar. Kulikuwa na hoteli mbili tu, Africa House. Basi hakuna hoteli nyingine.
Ipo mpaka leo pale.
Basi amtengenezee hoteli ili afike hapo naye ashughulike kuja kumpokea. Haya, tuko na gari yetu sisi. Yuko mpaka leo Beti la Ajabu. Alikuja bwana mkubwa nikamwambia, nimekuja simu hapa kutoka ofisi ya 5 na hili na hili. Akasema okay. Akaritani simu akazungumza akasema so okay, mimi niko tayari. Kesho asubuhi.
Mm.
Nyerere akaingia asubuhi na mwanamke wa Kinegro kutoka Marekani.
Marekani.
Kuingia pale siku ile ndo siku usiku wake wao wanakutana kuzungumzia habari ya
Kuungana
kuungana African Association na Shirazi Association.
na Shirazi.
Akasema lo, thank God, Mungu mwenyewe anasaidia. Anakuja huyu leo hapa
Mm.
napita, lakini nitamzuia au shahidi haya mambo yetu. Au sijui walipanga, I don't know. Sasa hapo lakini ilitoka lugha sasa nitamzuia au shahidi. Kaja pale chakula kala, kesha akamwambia, kwamba sisi leo tuna mkutano wetu yale tushakubaliana leo ndo tunakwenda kukubaliana, ningekuomba na wewe uwepo. Uvunje safari ya kwenda Tanga, tutakwenda kesho.
Alikuwa ni Mtanzania huyo mama. Huyo mama alikuwa ni Mtanzania aliotoka Marekani.
Si Mtanzania, ni Marekani.
Ah, ni Marekani. Aha.
Ni Marekani, mwanamke wa Kinegro Marekani.
Mm.
Na jina lake mimi nimemsahau tu muda mrefu.
Mm.
Basi lakini hiyo wanaojua watakwambia ndio Makaro, akakwambia ni ukweli. Wanaojua hayo mambo ya zamani iko wazi hii.
Mm.
Basi kalala hapa usiku, akaenda akakutana sasa. Walipokutana kule Shirazi na African Association, Wakakubaliana, Mwenyezi Mungu awarahamu wote. Sheikh Thabit alikuwa yeye ndo katibu wa Shirazi Association, na huyu bwana ndo alikuwa katibu naye wa African Association. Wakasema tumweke mzee Ameir Tajo.
Amehitaji.
Ameir Tajo ambao ndo walikuwa wanaingia kwenye baraza wanachaguliwa nini nini. Sheikh Thabit akasema hapana, mimi huyu ndo mwenyekiti wangu, lakini hatatufikisha huko.
Sina imani naye.
It means, lakini kafunga hapo. Unafahamu hapo aliza pafunge. Akamwambia itakuwa ngumu kwa hali unavyojua Waarabu walivyochachamka hapa. Wewe Karume. Karume akasema a. Hadithi hii anakuja kunihadithia mimi baada ya kurudi kule. Na alikuwa hana mtu wa kumhadithia sababu ndio mke wake.
Kutoka kwenye kikao sasa.
Kutoka kwenye kikao na anahadithia hayo. Akamwambia mimi siwezi kwa sababu ninavyoijua hali ya nchi hii na Waarabu wanavyotaka hii nchi kuitawala kwa nguvu, na tangu tunafahamu na sisi tunataka kufanya nchi iwe huru hii, hawataniachia hawa. Hawa hawaogopi hata kumuua mtu, mimi wataniua tu hawa. Lakini sasa mimi na mashaka, mimi mke wangu mdogo na nina watoto wadogo, nani atawaangalia watoto wangu mimi wakiniua hawa? Hilo ndio nalikataa.
Sawa sawa.
Sikatai mimi kufa kwa sababu ya kuwatafutia haki watu wa nchi, lakini je, hili? Akanyanyuka Nyerere,
Mwalimu Nyerere
Mwalimu Nyerere. Wakati huo kishapata uhuru Dar es Salaam, kishapata uhuru na jamhuri kishapata, kishapata uhuru, nafikiri na jamhuri ilikuwa hivyo.
kule.
Akamwambia, akasema, unajua mwalimu alikuwa na tabia kukaa akasikiliza watu mpaka wanamaliza. Alipomaliza akamwambia Karume, sikiliza, wenzio ushakwambia hawa na mimi nakubaliana na wewe, na hili kundi la hawa watu wote hawa wamekuangukia wewe, usikatae, kubali. Akamwambia mimi nakubali, lakini shati langu hili tafanyaje mie?
Watoto.
Mke wangu mdogo na watoto wadogo hawa, mama yangu mtu mzima, takuwaje? Na dadangu Akamwambia mimi kama ni hai, si hatuombi litokee, lakini kama litokee hilo basi mimi nita look after. Nani? Nyerere.
Nyerere. Fuatilia historia hiyo mtazamaji, tuko na Mama Karume, bibi yetu, mke wa hayati Mzee Abeid Karume, mwana mapinduzi, muasisi wa mapinduzi ya Zanzibar ambao tunasherehekea miaka 59. Tuko naye hapa. Tuendelee bibi.
Basi yule bwana akarudi, ikabidi akubali. Kubali kule, akarudi, akafika kama saa 6 sijui 7 ya usiku. Akaniambia kaa. Akanielezea mpaka karibu saa 8 labda ya usiku. Hakuna hila. Ikabidi sasa tukubali. Basi tuendelee. Lakini hapo hapo sasa nikamwambia, he, kama ni hivyo basi lete mkono, tutapigana ima faima.
Wewe ndo unamwambia sasa.
Namwambia yeye. Basi tukakaa tukaendelea sasa, pilika zikaanza.
Naona mambo haya.
Kwa ufupi, mashaka hili na hili, hili na hili, hili na hili na hili. Wakasema sasa hivi kitachobakia kuwapata hawa watu watano kuwatia katika baraza la kutunga sheria, lazima tufanye election,
Uchaguzi.
uchaguzi. Akasema haya, wakakubali, lakini wakatia masharti. Huo walikuwa 57, huo uchaguzi wa 57 ndio wa mwanzo huo. Wakakataa kuwaambia wanawake, wakapiga kura wanaume watupu.
Unafikiri ni kwa nini hawakuwahusisha wanawake?
Sijui, lakini nakuja
Sawa.
ukafanya uchaguzi huo, Wanaume watupu 57 ili kupata candidate watano.
Mm.
Bahati nzuri tukawapata wote sisi, chama chetu cha Afro Shirazi.
Mm.
Sijui kama nielewa.
Sawa.
Candidate watano, wawili mjini, mmoja kaskazini, mmoja kusini. Umefahamu? Na wao waliweka wao, lakini bahati nzuri tukawapata wote. Lakini hapo tena ndo chuki ikaanza kujitokeza zaidi tena, vijana tena imeshinda.
Yaani Afro Shirazi Party nimeshinda.
Basi tukaendelea, lakini wanaume tu. Tukasema wanawake sisi tuingie kazini sasa. Hapo mimi na wenzangu, Bibi Titi ndo yuko bara sasa, tunawasiliana kama alivyo.
Mhm.
Bibi Titi anakuja kutusaidia mambo, anatueleza habari, lakini mimi tena ndo kiranja.
Ndio.
Tukasema kwa nini sisi wanawake tusipige kura? Lakini katika vita vile Waingereza wakasema, hivi vita vikubwa sana viko Zanzibar, hebu tumpeleke mjumbe wa Leba.
Mm.
Kwa sababu nani Uingereza wana Leba na wana Conservative, vyama vyao hivyo viwili maarufu hivyo tangu tangu na tangu.
Mm. Yeah. Mm. Ndio.
Sasa wa Leba ndio watu wengi hata wa Afrika wanapenda kwenye chama cha Leba.
Mm.
Conservative hao ndio watu wa high class, na wanapeana time, wanatawala Conservative na wanatawala Leba. Hivi ninavyozungumza sijui, nitauliza kwa sababu sijui inotawala sasa hivi kama ni Leba ama ni Conservative, lakini wanakuwa wanapeana katika mtandao.
Conservative. Sawa.
Nyewe soma mtaiona,
Ya, ndio. Tutaconfirm tu hapo. Mm.
mtaconfirm na hiyo ipo.
Na hata waziri mkuu sasa hivi mwenyewe asili yake sio kule. Tutaongea tu vitu baadaye tutazungumza, tutakuja changanya.
Sawa sawa,
Yeye ni asili yake ni Asia. Ehe, tuendelee pale.
umesikia?
Mhm.
Basi haya, wakaleta mjumbe kutoka zile serikali ilikuwa inatawala na ilikuwa ya Leba. Akaletwa mzungu anaitwa James Johnson, maskini kishakufa.
Mm.
Akaletwa hapa kuja kusikiliza matokeo ya vyama hivi viwili vikubwa,
Mm.
National Hizbu hiyo Hizbul Watani, wanasema wenyewe Rai wa Sultani, na hawa Afro Shirazi, kuja kusikiliza kuna nini.
Mm.
Maana hivyo vyama vingine havikuwa na
Na nguvu.
ni vyama vya ukabila tu, lakini hivi ndio vilikuwa vinadai kupata uhuru.
Uhuru.
Wakaja, nakumbuka sana hii nyumba ya nyuma hii hapa, kabla hawajajenga jengo kubwa ile, kuna nyuma
Ndio hapa hapa tulipo. Si ni nyuma yake sasa. Mhm.
kuna jengo la usalama hapa, lakini kabla halijajengwa ile jengo lilojenga sasa hivi, hii nyumba ilikuwa ya Aga Khan.
Ndio.
Alijenga uzuri sana Aga Khan, kuliko huku mbali, hakuna mtu huku, fiki huku.
Ufiki huko.
Mm.
Akajenga hapo Aga Khan nyumba kubwa ile. Sasa wakasema huyu mgeni wetu afikie hapo, akatafuta kwa sababu hoteli ndio hizo, akamtafutia nyumba hapo, hiyo nyumba ya Aga Khan. Wahindi wakasaidia, akafikia huyo mzungu James Johnson. Mimi nishaanza kuingia katika mchakato kwa tafuta wanawake wenzangu.
Kuwakusanya
Ewa. Kakara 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 kakara. Sote tunavaa mabuibui. Pa, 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 pa. Lakini uchungu wetu, na mimi nikahatia sumu hiyo kwamba kwa nini sisi hatukupata nafasi ya kupiga kura 57,
kura. Mm. Hiyo ndio ilikuwa ajenda hiyo.
ajenda yetu.
Mm.
Basi alipokuja na James Johnson akaongea ongea huko, mimi nikamwambia sikilizani wenzangu, kamchukua na katibu wangu, hebu tumfuate huyu babu leo tumuulize.
Mhm.
Baba na siku hatumwiti baba, tukamwita baba, tufuate baba,
Ambaye nani unamzungumza hapo sasa?
mume wangu mzee mwenyewe.
Mzee mwenyewe.
Nawaambia wale wenzangu, tumfuateni huyu baba Amani, tumuita baba Amani. Kweli tumfuate baba Amani, wanamuita baba Amani. Baba Amani, baba, tukamfuata pale. Haya, nasemaje?
Utakuja hapa na watu wako? Naambia yes. Nafika pale mimi namwambia mimi nimekuja hapa sio
Hapo umemfuata ofisini?
Fuata nyumbani.
Nyumbani. Aha.
Nyumbani. Ushakuja vipi hapo? Ushakuja na watu wako hapo? Naambia yeye. Mimi nimekuja hapa sio mke. Nimekuja hapa sasa hivi kama ni mwanachama wa chama changu cha wanawake. Tunataka na sisi tupige kura tumuone huyu mzungu aliokuja, tumwambie shida zetu. Mtuombee kwa huyu mzungu. Atapokwenda kwa kwao huko aseme na wanawake nao wanataka kupiga kura.
Kura, ndio.
Kwa nini wamenyimwa haki hii? Hii watu wa Zanzibar, baadhi ya watu wanaoijua hawataki, wanaficha sana mambo haya. Alichoona mwanangu Samia, wanajikweza tu na mambo Wanajikweza tu juu juu, hawataki kutafuta
Juu.
Ukweli.
ukweli ulivyo, wakafanya kazi inavyohitajiwa. Anasema hata jana akasema sana kwenye basi, akaenda akawaambia hapa wanawake
Mzee sasa anamwambia mzungu.
wale wako, sisi hatukuwepo walipokuwa wanazungumza huko.
Yeah.
Yule mzungu akasema basi kama ni hivyo, waambieni hawa wanawake wafanye mkutano wa wanawake wazungumze, alafu mimi nitachukua record nitapeleka huko kwenye baraza.
Ndio. Umoja wa Mataifa huko.
Si Umoja wa Mataifa, Uingereza.
Au Uingereza. Aha.
Uingereza.
Commonwealth hiyo.
Commonwealth. Kaja katu ameambia, ile ile ndogo ile. Katafuta wanawake, lakini udhaifu uliopita tutazungumza. Wanawake wakaja wakavaa, watu wanavaa mabuibui mpaka pale kwa Sheikh Ahmed Taju pale, watu kutoka hapa mpaka huko, wanawake watupu. Mimi ndo kiranja kuzungumza, lakini nikamwambia mume wangu, kaambia mimi sina Kiingereza enough cha kuzungumza na huyo mzungu. Lakini tulikuwa naye kijana wetu anaitwa Abdallah Mzee, alikuwa yeye ndo mkalimani wetu sana, maskini alikufa Abdallah Mzee. Akasema hamna taabu, Abdallah Mzee
Tafsiri.
atatafsiri. Picha bahati nzuri ipo, lakini iko shamba. Yusuf hajaliona picha langu kubwa lile ndo lofunga hivi na buibui. Iko kule, kutoka kuhamahama iko picha kule. Nachelewa.
Ah. Tuendelee.
Basi akasema sawa. Tukaenda tukakaa pale, kawaita wanawake wenzangu, tukasimama, akasema wengine, mimi nikasimama. Dada mzee anamtafsiria mzungu. Hivi virikodi hivi msivione mnavyonyie leo tu hivi. Walikuwa wazungu tangu zamani vidugudugu wanavyo wenyewe, msiwaone hivyo wala humjui.
Vilikuwepo.
Basi ikapelekwa kule, ikakubalika kuwa wanawake wanaweza kupiga kura.
Kupiga kura.
Lakini ilipoletwa hapa ikafinyangwa. Wakasema hawezi mtu yoyote kupiga kura
Ndio.
isipokuwa au anamiliki shilingi 3.
Anamiliki 3.
Shilingi 3. Mshahara ulikuwa mwanamume mzee shilingi 3.
Ndio. Yaani awe na uwezo fulani.
Awe ana uwezo. Kwa mwanamke huyo, lakini awe ana uwezo wa kumiliki shilingi 3.
Watapatikana wangapi?
Si ndio walifanya makusudi ili kusudi wasiingie. Haya, twende. Wakaleta habari. Mama, kuna huko ishakuwa hivi, tukazungumza katika kamati yangu, nikamwambia sikilizeni nyie. Tukubali. Nikamwambia mzee tukubali. Naye ananifundisha fundisha.
Tukubali.
Kubali tu utafanya maarifa. Sijui umenifahamu hivyo. Kukaa na chini la waridi unanukia.
Yeah.
Basi, na hiyo ndio ilikuwa inasaidia sana. Basi akasema kubali tu. Tukakubali, haya haya. Sasa kabla ya hapo tukawa sisi Afro Shirazi tuna marafiki wa East Country.
Majirani
East Country.
Majirani wa
East Country, Jerumani, Budapest.
ya, ndio mashariki.
Kule mashariki kule, sio East, East huko Ulaya Mashariki.
Ulaya Mashariki, Ulaya Mashariki.
Tulikuwa na urafiki walikuwa kwa sababu wale hawakuwa huku. Wale walikuwa watu wa Marekani wale.
Ndio.
Marekani na Ujerumani walikuwa vita. Vita vikubwa.
Bibi, tupa tanisaidia Tumefika sasa kwenye sasa msuguano mkali kwamba marafiki wenu wa upande wa East wameanza kuwasupport, si ndio?
Ndio, ndio.
Mnaanza kupata nguvu sasa.
Ndio.
Mtazamaji wa Clouds 360, bado tuko na bibi mjane wa hayati mzee wetu mzee Abeid Aman Karume, mwasisi wa mapinduzi ya Zanzibar, miaka 59 ya mapinduzi ya Zanzibar, tarehe 12 ya mwezi wa kwanza. Anatupitisha kwanza kwenye historia hii. Ni historia ambayo ukisikiliza kwa makini sana leo hii utaondoka na kitu ambacho ulikuwa hukijui, kama alivyokuwa anasema mwenyewe bibi kwamba watu wengi hawajui hivi vitu. Sasa tumetoka naye mbali sana, tunakwenda sasa mpaka hatua ya wakina mama kuanza kupambania wao nao wapige kura katika chaguzi. Ametusimulia kuhusiana na namna ambavyo vyama viwili vilivyoungana, sawa, AA pamoja na Shirazi Party kikawa ni Afro Shirazi Party, kimeshaanza kuwa na nguvu. Mzee Karume na Mzee Nyerere wameshakutana. Bibi Titu Mohamed anatoka bara anakuja kuonana na mama bibi wanayajenga na wenzake hapa kutengeneza namna gani ambavyo wakina mama wa Zanzibar wanaweza kaunganisha nguvu pia katika kuwaondoa au kuondoa utawala wa kisultani by that time, kwa sababu wanaume peke yao pia wanahitaji nguvu kutoka kwa kina mama.
Na wenzangu.
Hebu tuende mapumziko kidogo, tukirejea bado kuna utamu. Tuko na bibi yetu hapa tunapiga story. Tumemtembelea nyumbani kwake hapa Unguja.
Haya.
Hii ni Clouds TV.
Tumefika wapi?